Na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa tunapoenda kutafakari ujumbe wa neno la Mungu, na neno ambalo katika siku hii muhimu, pamoja na mambo mengine yahusuyo uwakili, natamani niendelee nalo, ni neno ambalo tumekwisha kusoma kutoka kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 40 hadi ule wa 50. Maandiko yanasema hivi: Yesu akajibu akamwambia Simoni, nina neno nitakalo kuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema moyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Tufumbe macho na kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenye mamlaka yote, asante kwa neema yako kuu na ya ajabu. Nasi tunajichovya damuni mwako fahamu zetu, hisia zetu, utupe utulivu sahihi wa kutafakari lile unalotaka, e Mungu, lionekane kwetu. Kaa nasi sasa na jina lako litembee katikati yetu, likitusaidia na kutuamsha. Amen. Naomba mketi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanga wa kale majira damu yako toka bavuni mwako ziwe dawa ya kuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu ya kila siku yana shinikizo ya mambo mengi, na wakati mwingine kwenye yale ambayo tunayafanya na wanadamu wanajua tunayafanya, yanaweza yakawa yameacha alama ya moja kwa moja ambayo kila unapotembea ni kama kuna shtaka ndani, kuna hali ndani ya kuto kujikubali. Na saa nyingine inawezekana kwenye hali ya namna hiyo unafika mahali, saa nyingine unatembea unainamisha kichwa chini kwa sababu ndani yako hauna amani toshelevu. Si rahisi sana kufikia.
Jambo kama hujapatwa na jambo, lakini waulize watu ambao kwenye jamii wamekataliwa na hawana heshima. Waulize watu ambao kwenye maeneo mbalimbali wanatembea usiku na mchana, na pengine wanataka kukataa hali yao lakini hawawezi, na labda wanamuuliza Mungu, hata lini hali hii? Ni tabia iliyokaa imekomaa na hawajawahi kupata msaada. Dhambi ikiingia inamnyang'anya mtu uhuru. Dhambi ikiingia inamfanya mtu kuwa mateka na mtumwa, inamsababisha hata kama anatembea lakini moyoni ana simanzi. Nataka nikwambie, mama huyu aliyeitwa Mariamu alikaa kwenye mji kama watu wengine kwenye mji. Kama ni ibadani, naye aliingia ibadani. Kama ni sadaka, inawezekana naye alitoa sadaka. Na pengine hakuwahi kupata mtu sahihi wa kumwambia mama, kuna shida. Ukahaba umekubuhu ndani yako, mama, kuna shida. Pengine hakuwahi kupatikana. Kama walikuwepo, basi walimbeza kwa hali yake. Unajua kuna watu wakiona dhambi yako wanaitumia dhambi hiyo kukung'onga na kukusema vibaya badala ya kukusaidia. Tumeitwa kuwainua wengine. Amina, amina, amina. Kuna mtu aliwahi kusema dhambi zote zinasamehewa, hakuna dhambi kubwa wala dhambi ndogo, zote ni dhambi tu, na nyingine huwa zinafutika kirahisi kwenye kumbukumbu. Lakini akasema hivi, dhambi ya zinaa ni dhambi inayosafiri na mtu ikitesa fikra za mtu. Anasema huleta shtaka la ndani ndani ya dhamira ya mtu na kumfanya ajione kuwa mnyonge. Huyu mama ambaye Biblia inamtaja alipima uthamani wa Yesu na akafahamu wazi kwamba Yesu amealikwa nyumbani kwa Simeoni. Biblia inayosoma ni kama inataka kuniambia mama aliamua kuvunja ukimya, akasema potelea mbali liwalo na liwe, maadamu ninajua Yesu ameingia kwenye nyumba ya Simeoni, siwezi kubaki kwenye hali hii ya dhambi, nitatoka na kwenda. Amina. Unafikiri nini juu ya dhambi inayokutesa na kukuumiza? Haupaswi kunyamaza. Hata kama wengine wameona kwako wewe umeshindikana, yuko Yesu anayewabeba walioshindikana. Yuko Yesu anayebadilisha hali kwa wanaoonekana hawafai. Anaongeza uthamani na kiwango cha mtu. Haleluya, haleluya. Huyu mama, Biblia inasema akaenda akamkuta Yesu nyumbani kwa Simeoni. Na unajua Simeoni ni mmoja wa Mafarisayo wakubwa. Huwezi ukamwalika Yesu kirahisi rahisi kwa vyovyote, kwa sababu walikuwa na mashtaka mengi yanayohusu Yesu. Kuna namna aliuarifu ufalme, aliwaarifu walioko juu yake, maliwali na wengineo, kwamba leo Yesu ataingia kwenye huu mji. Sina mashaka walioalikwa ni watu wenye heshima zao, maana kumbuka ni nyumbani kwa Farisayo Simeoni. Nyie mnajua sherehe za wakubwa zinavyokuaga. Amina, amina, amina. Hauingii kirahisi. Na Biblia inasema Yesu akiwa ameketi chakulani, na namna wenzetu walivyokuwa wanaketi, namna yao ya kuketi, yule mama alikimbilia mara moja miguuni pa Yesu, hakufikiri jambo lolote. Na hapa ndipo ninapozungumza juu ya nafasi ya mtu kwa Mungu wake, Utumishi wako kwa Mungu wako wa thamani. Unatembeaje na Mungu huku duniani hata kama hali yako ya ndani inapiga kelele? Unahusianaje na Mungu aliye hai? Je, umejikataa na umeacha kumtumikia Mungu, umeshika mambo mengine? Ama bado Mungu anabaki kwa wa thamani kwako pamoja na hali ulionayo? Moyo wako unasemaje? Haleluya, haleluya. Mama huyu alifanya maandalizi, maana anajua anaenda kukutana na Yesu anayeondoa dhambi. Mama huyu alijikagua na kujitathmini vya kutosha, maana haikuwa rahisi kuingia nyumbani kwa Farisayo, lakini alisema niko tayari kubeba gharama, haijalishi nini kitanipata, nitavunja miiko nikutane na Yesu aliye hai, nitavunja kiambaza nikutane na Yesu aliye hai. Nisikilize mlioko hapa, ninyi ambao Mungu amewapa heshima mkawepo kwenye ibada hii. Watu tunao lea mambo yetu ya ndani kwa siri, inapofikia suala la kufanya vitubio ama maungamo, hatuoni kwamba ni nafasi yetu muhimu ya kumwambia Mungu sisi ni wakosefu, tunahitaji neema kwa njia ya msalaba. Naamini huyu mama alibeba gharama, alijitathmini akasema, Yesu anatosha, potelea mbali iwe iwavyo, lakini Yesu anatosha. Yesu akutoshe, mtu wa Muheza, katika hali yoyote Yesu akutoshe. Amina. Nasema kutembea na Yesu kunahitaji gharama, kukubali kubeba gharama, lakini maandalizi ya kila wakati. Biblia inasema aliandaa marhamu nzuri, chupa ya nadi yenye marhamu nzuri safi. Yohana 12 mstari wa 3 anasema ni marhamu ya thamani, na halikuwa jambo rahisi. Wachambuzi wa Biblia wanasema kama marhamu ingemwagika ilitosha kubadilisha hali ya hewa ya chumba, hali ya hewa ya mahali, kwa sababu ya ule uthamani wake. Leo hii tungesema ziko perfume ambazo mtu maskini hawezi kupaka. Kuna perfume zile za stendi watu wanauza ambazo hata sijui ni made in wapi, lakini sijui ni made in Tanga, mimi sijui, lakini hazina thamani. Marhamu aliyopakwa Yesu ilikuwa ya thamani. Amina, amina. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23, wale wanaosoma wakifuatilia nyumbani wataona vizuri, kuanzia Kutoka ile sura ya 30 ule mstari wa 23, Biblia inaweka vizuri sana, inaonyesha namna ambavyo marhamu mpaka imetokea ilikusanyisha nini. Ilikuwa na mkusanyiko wa vitu vingi, content nyingi ndani yake ambazo ziliifanya ikaonekana kwa uthamani wake, na inabeba maagizo muhimu ya kiibada kwenye madhabahu. Kwa hiyo huyu mama alibeba kitu ambacho tangu Agano la Kale kinaenziwa na kimebebwa kwa thamani. Si kitu kipya alitengeneza, lakini ni kitu kimekuwepo. Anaimarisha ama anabeba misingi ambayo wengine hawakuifanya. Haleluya! Kama unanielewa, punga mkono pamoja na mimi. Yesu wetu asifiwe sana. Yesu wetu asifiwe sana. Nataka nikwambie saa ambayo huyo mama ameingia kwenye ule mji, ndani ya ile nyumba, wale wa ibada ya asubuhi niliwaambia, Kumbuka sifa mojawapo ya huyu mama alikuwa ni kahaba. Yohana 12:3 inamtaja kwa jina kwamba ni Mariamu. Na kumbuka Mafarisayo ndio wale ambao Yesu aliwakemea, wanasafisha kikombe kwa nje lakini ndani ni kichafu. Mara kadhaa aliwakemea. Sina mashaka kwamba huyu mama aliyemwingilia Yesu miongoni mwa Mafarisayo na wengine, inawezekana wateja wake yeye kama changudoa pengine walikuwa miongoni mwa Mafarisayo. Fikiri aina ya jicho wanalomwangalia sana ameingia. Mwingine akasema, amefuata nini sasa hapa? Anataka kuniaibisha, anatuvunjia heshima. Unajua kuna watu wengine wakitokea mahali, saa nyingine kuna watu tu wanajisikia vibaya kwa sababu ya hali yake, namna alivyo kwenye jamii, yaani hana thamani, hana vigezo vya kuwa mahali ambapo wengine wapo. Kwa hiyo walijisikia vibaya, na inawezekana wengine walimbeba moyoni. Halo, amina, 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 amina. Yesu wetu asifiwe. Ngoja nikwambie, huyu mama ninampa credit kwa sababu Mungu kwake ni kila kitu. Na hapa ninataka nizungumze kidogo juu ya utumishi. Alimfahamu anayemtumikia kwamba anasamehe dhambi, na Yesu akafahamu namna kina Simeoni jinsi ambavyo mioyo yao imekunjamana, imebeba hasira. Na Yesu mara pengine anasema vyepesi ni vipi kusema umesamehewa dhambi zako ama jitwike godoro lako uende. Ukikutana na Yesu, hata kama una mzigo wa mateso na maumivu, Yesu anaondoa, anamaliza. Amina, watu wa Muheza. Ukikutana na Yesu, hata kama moyo una uchungu, hata kama nafsi yako imejeruhiwa, Yesu anaondoa uchungu, anapanda tumaini jipya, anapanda afya mpya. Haijalishi moyo na nini, Bwana anafanya. Amina. Yesu asifiwe. Kitendo cha huyu mama chaweza onekana cha kawaida, lakini aliponya vizazi vingi na roho ya ukahaba. Vipi kama asingekutana na Yesu na wale ambao wangezaliwa kwenye nyumba yake ama waliozaliwa kwenye nyumba yake? Lakini mama anakuwa sababu ya kubadilisha tafsiri ya maisha ya vizazi vingi. Na wewe uko hapa ili ubadilishe tafsiri ya vizazi vingi. Vije vizazi baadaye vitakavyosema tunamshukuru Mungu aliyezaliwa mtu mwema kwenye ukoo, na si mwingine ni wewe. Amina. Unajua watu makini wanaishi kwa mkakati. Sema mkakati. Sema kwa nguvu, mkakati. Ukisoma Nyakati wa Kwanza sura ile ya 29 mstari wa 14, hebu soma tu kwa sauti yako mwenyewe. Hebu soma kwa sauti yako mwenyewe. 1, 2, 3, hebu soma. Anayesema haya ni Mfalme Daudi, na kuyasema haya, ukianza kusoma pale mwanzo, anaanza kulikusanya taifa mahali pamoja. Anawaeleza namna ambavyo yeye binafsi amejiandaa na amejipanga kumtumikia Mungu kwenye madhabahu yake. Unajua anawaambiaje? Anawaambia, mwanangu Sulemani akali bado ni mchanga, kijana mororo. Lakini anasema juu ya kile ambacho Mungu amemwambia kutokujenga hekalu, maana Daudi shauku yake kubwa ilikuwa ni kutumika na Mungu kujenga hekalu, lakini Mungu akamwambia wewe hutafanya. Analiambia kusanyiko, nimeweka akiba ya vitu kwa fedha kwa fedha, akiba ya vitu vya dhahabu kwa dhahabu. Anasema nimekusanya hivi vyote kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Na Daudi alipoona lile itikio kwa dhati moyoni mwake, ile saa naomba anamimina moyo wake mbele ya madhabahu akimshukuru Mungu, ndipo anaeleza ujumbe huu akimwambia Mungu, vitu vyote vyatoka kwako, katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kumbuka, pamoja na hili nazungumza juu ya huyu mama pia kutoa moyo, lakini na vile vinavyomzunguka kwenye mazingira yake. Utumishi mzuri ni ule ambao unampa Yesu moyo, halafu unampa na vile ambavyo viko kwenye himaya yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ninyi ambao mmeshiriki hii ibada, nataka nimalize kwa kuweka mambo muhimu machache sana, na pengine nikuulize, unahusianaje na Mungu wewe kwa jina lako, kwa nafsi yako, kwa kazi yako, kwa vile vitu ambavyo Mungu amekupa vinavyopita, mshahara unaopita kwenye akaunti yako, baraka inazopita zinazotokana na mashamba yako ama na vitu vingine, unahusianaje na Mungu huku ukiangalia usafi wa maisha? Unahusianaje na Mungu wako aliye hai? Mnajua, sikilizeni, tupo kwa kitambo, siku moja tutaacha yote. Kuna saa ya kuilaki mbingu ya Mungu takatifu, ya kuingia kwenye mji usio na mahangaiko, mji usio na maumivu. Tunaanzaje kutumika leo? Utumishi wako wa leo unaamua maisha yako ya baadaye. Siwezi kukutendea haki, siwezi kuwa nimekutendea haki kama nitaacha kukuambia habari hizi muhimu za namna unavyopaswa kutumika na Mungu na maisha yako baada ya haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani mkuu Yesu Kristo. Huyu mama alijua nafasi ya kuhani. Wale ambao waliingia ibada ya asubuhi nikawaambia, unajua Yesu alikuwa akifanya kazi namna mbalimbali, na nikagusa kidogo nikaeleza juu ya madhabahu na vile vilivyoko kwenye madhabahu. Ndio hatima ya maisha ya mtu, na madhabahu inabebwa na yule ambaye amekaa kwenye madhabahu, na si mwingine ni kuhani. Na Yesu alifanyika kuhani mkuu. Ndio huyu mama alipoona Yesu anaingia mahala, akasema huyu ndiye kuhani anayeweza kubeba mambo yangu na maumivu yangu na mateso yangu. Kuhani mkuu Yesu hata sasa yuko mahali hapa kutusaidia. Kuhani mkuu Yesu hata sasa yuko hapa kututua mizigo, naye anayo nafasi ya kusema, mama, umesamehewa dhambi zako. Inategemea unakujaje madhabahuni. Tarehe 26 nitakuja kwenye hii madhabahu, nitakuja kumpa Mungu sadaka. Huyu mama hakuwa na sadaka nyingine zaidi ya kutoa mwili wake, kwa maana ya nywele zake na yale mafuta na kufuta na kumwambia Bwana, hivi ndivyo nilivyo, Maana hata kama ningekujaje, yawezekana nisingekubalika, lakini nakuja hivi. Utakujaje tarehe 26 kwenye hii madhabahu? Utabeba nini cha thamani ambacho kitakutambulisha mbele za Mungu aliye hai, kwamba kutoka kwenye madhabahu hii Mungu akikutazama akuone, aseme yuko mwanangu ambaye moyo wake unanigusa kama mama huyu alivyogusa. Utakujaje madhabahuni? Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi huwa maandalizi yao kwenye eneo la sadaka hufanya kwa kushtukiza. Walio wengi hawakai na kupanga, na saa nyingine kwa wengine sio jambo la kufikirisha, jambo linalomuumiza kwamba nampelekea Mungu nini. Nikwambie kwa lugha nyepesi, sadaka ambayo umeibeba saa hii, ambayo unayo hapo mfukoni, inawezekana una chenchi, una mia mia ziko nyingi kwenye mfuko, ni sadaka haikataliwi, ni ya Mungu aliye hai. Lakini nataka uone tu thamani ya vile Mungu anakutunza, halafu na zile chenchi chenchi ndogo ndogo. Ungetambua nafasi ya Mungu wako aliye hai, hata sadaka ambayo unaibeba ungeifikiri mara mbili mbili, ungeipa thamani, usingeileta kwa namna rahisi. Haleluya! Wakati tunalelewa na namna ambavyo tumekuza watoto, saa nyingine wale wanaoenda Sunday school, fedha ndogo au fedha kubwa wanaopewa haizidi labda pengine shilingi 500 hivi, na hizi nyingine za shilingi shilingi 1000 moja. Unajua, unavyomwandaa mtu, kile ambacho unaanza kumpandikizia mtoto leo atakuwa kwenye misingi hiyo. Saa nyingine hata we mama kule nyumbani usimzoeshe mtoto shilingi shilingi. Nitumie mfano hai wa watoto ambao Mungu amenipa. Huwa ninajisikia maumivu kumpa shilingi 100 au shilingi 500. Mara zote nimewajengea mazoea ya kuwapa fedha ya noti kulingana na baraka Mungu anayonipa, lakini nawaambia tumpeni Mungu fedha ya noti. Naomba mfahamu hiki, sifanyi kampeni ya kibinadamu, nafanya kampeni ya Mungu aliye hai kwa ajili ya maslahi mapana ya kujenga ufalme wa Mungu aliye hai. Amina, amina, amina. Nawaambia mpeni Mungu vya thamani. Kwa sasa nyingine kwenye madhabahu nyingi, fuatilia, Mungu huambulia vitu vinyonge vidogo dhaifu. Na hapa ndipo jaribu la wengi lilipo, kipimo cha imani cha wengi kilipo. Hebu muulize jirani, Mungu anakutazamaje? Muulize tena, Mungu anakutazamaje? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwandalie Mungu kitu kizuri, ukutane naye madhabahuni. Kwa muda huu mfupi, tukutane baadaye saa 9. Mwambie mwenzako tukutane saa 9. Na Mungu akubariki. Naomba usimame. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie Bwana, e Bwana, Moyo wangu nauleta kwako. Jumapili ya tarehe 26 napenda nikutane nawe kwa njia ya sadaka. Andaa akili yangu, andaa moyo wangu, andaa na mwili wangu. Ondoa roho ya uchoyo. E Mungu uliye hai, niandae Mwokozi, maana natamani kukutana na wewe, na baraka yako iambatane nami kwa jina la Yesu, jina lililo hai. E Bwana, nimekutumaini uliye hai, usiache kunisaidia. Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa haya. Haya ni maombi ya ukiri ambayo tunatamani Mungu tushike na kutubeba. Na tarajio langu ni kwamba kila aliyeshiriki ibada hii ukampake mafuta mabichi moyoni, akaone thamani ya uhai wako uliotoa kwa ajili yetu, ukamsaidia anapokuja hekaluni mwako kukupa dhabihu. Mwandae mwenyewe, mbebe mwenyewe, maana ni Mungu wake na Mwokozi wake. Wewe ni yote katika yote. Na ibada hii wakiwepo wagonjwa na wenye mahitaji mbalimbali, Bwana anza kuwashughulikia na kuwasaidia. Hata ibada ya baadaye unapotupa nafasi ya kufanya huduma ya maombi na maombezi kwa wengine pia, Mungu uliye hai ukaguse mioyo yetu, tukuone kwenye kila nyanja. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Naomba uketi.